Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara ya pili tumetembelewa na Sheikh Yusuf Abdi kupitia mashruu ya Sheikh Abdul Qadir ambao mwenyewe aiita AQ maa shabab. Kwa hivyo falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hii mashruu kwa jina inaitwa AQ maa shabab, yani AQ with youth, yani Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami na vijana. Hii itakuwa ni mashruu yetu ya pili katika mtaa huu wa Kiboko, wa Old Town, na hii area yenyewe inaitwaje hapa?
Marikiti.
Marikiti. Hapa tuko kwenye area ya Marikiti, na hii ni ya pili ambayo tumekuja kumsaidia kijana wetu huyu ili aendeleze biashara yake hii mnaoiona hapa, na kijana mwenyewe ndio huyu yuko hapa. Alhamdulillah, hii ni juhudi kubwa iliyofanywa. Mungu amjaze kheri Sheikh Abdul Qadir na yoyote ambaye atachangia katika jambo kama hili. Lakini nasaha kubwa mimi natoa, ama yani risala kubwa natoa ni kwa wale wafanyabiashara, wale muhsinin, wale watu wema. Kwa kweli vijana wetu wanahitaji wasaidiwe kifikra, wasaidiwe kimada, wasaidiwe ili manake watoke katika yale mazingira ambayo labda sisi huwa twawalaumu tukiwaona kwenye mazingira yale. Msiambiwe ndugu zangu, tukitaka kusaidia vijana ili watoke kwenye yale matatizo walionayo, ni tujitolee kwa mali zetu na nafsi zetu ili wainuke, sababu kijana anapokuwa na faragh ndipo anapokwenda kukaa kwenye zile maskani na kuyafanya anayoyafanya. Kila mmoja anatafuta furaha, kila mmoja anatafuta saada. Asipoipata ile furaha reality akaiona hii hapa, atakwenda kuitafuta kwenye kula marungi au kuvuta bangi. Maanake akishakupiga ile marungi miti miwili mitatu, yeye hupata raha kama ile yako, pengine zaidi, khayala na kaona ajenga majumba. Lakini kila mmoja ahitajika, yani ahitaji naye awe na nafasi ya kuangalia familia yake. Kwa hiyo hii mashruu mimi naomba tushirikianeni sote, na mashruu hii tuomba iendelee inshallah taala. Hii itakuwa ni ya tatu. Mungu awajaze kheri nyote. Mimi sina mengi ya kuzungumza ila ni hayo. Itakuwa ni ya pili, naam, itakuwa ni ya pili, na inshallah pengine next week tutakuwa na nyingine biidhnillah taala. Tunataka kuifanya zaidi ya hivyo ikiwa tutapata wafadhili wengi na wale muhsinin wengi. Jazakumullah khair wa barakallahu fikum.
Illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hapa nitakoma kiwaambia, tuweni na hima kulingania. Hapa nitakoma kiwaambia, tuweni na hima kulingania. Ndiyo ya kuandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia.